Kifaranga ndo nani? Na wewe ni nani?
Kifaranga umalize kwa sababu ndiye anayerudisha maendeleo yako.
Unawashwa eh? Unahitaji nikupelekee moto?
Wakati wangu wa kuteseka umeisha. Sasa wakati wangu wa kufurahi na kutabasamu na kusaza.
Utawezaje kuwachokoza watu wazima? Kwani huyo mtu ni nani?
Mimi ni mzee wa kuwapelekea moto, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa. Ndiyo mimi. Oya vijana, sogea basi. Bila shaka wewe ni kakake Kifaranga.
Kifaranga? Kifaranga ndo nani? Na wewe ni nani?
Mimi ni mzee wa kuwapelekea moto, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa. Ndiyo mimi.
Bila shaka wewe fuse yako moja imeungua.
Unamaanisha nini?
Friji yako haigandishi. Wewe ni chizi.
Wewe, friji langu linagandisha. Tena hiyo kauli sitaki kuisikia. Na huyo mdogo wako Shania ndiye namwita Kifaranga. Tena ukome kabisa kuniambia kwamba friji langu haligandishi. Tena mwambie aache kunichokoza, kunichokonoa chokonoa. Mimi sipendi, nitampelekea moto. Umenielewa kaka mpuuzi wewe? Wewe friji lako ndio haligandishi na fuse imechomoka. Aache kunifuatilia kabisa katika mambo yangu. Akiendelea kuleta upuuzi katika kila nyanja zangu nitampoteza.
Sikia, koma wewe. Sawa. Shania ni mtoto mdogo sana. Anaanzaje kwa kufuatilia mtu mzima kama wewe? Koma kabisa nakwambia.
Mtoto mdogo? Mtoto mdogo kwako tu, lakini Shania ana mambo makubwa sana yule. Anawapelekea moto watu wazima, kisha unasema we mtoto mdogo. Hivi una akili timamu kweli? Unajielewa? Yaani umekaa naye miaka yote hiyo haujui anachokifanya? Yule ni mtoto mdogo tu kwa muonekano, lakini mambo yake ni makubwa. Wewe friji lako ndio haligandishi na fuse imechomoka. Kwa nini siku zote hizo usijue kwamba mtoto wako ndugu yako ana mambo ya ajabu? Kwa hiyo usimchukulie kawaida. Shania si mtoto wa kawaida kabisa. Tena mwambie asiingilie katika mambo yangu, akome kunifuatilia. La sivyo, kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapelekea moto, mzee wa kuwapapasa papasa. Kwa hiyo na mdogo wako Shania akiendelea kuingia katika 18 zangu, hakika nitampelekea moto.
Sikia wewe. Huo ujinga nimekwambia sitaki kusikia kuhusu Shania. Sawa? Nimekwambia yote unaongea mimi nakuona kama chizi tu.
Hayo yote zingatia. Shania si mtu wa kawaida.
Na siku ya pili sasa kukamilisha ile kafara. Kwa hiyo mkuu, nimekuja hapa ili unijaze nguvu kama ahadi yako vile ulivyosema ya kwamba nikikamilisha tu ile kafara nitakuja hapo niongezee nguvu ili nipate kukimiliki kile ninachokihitaji sasa, kwa sababu wakati wangu wa kuteseka umeisha. Sasa wakati wangu wa kufurahi na kutabasamu na kusaza umefika. Kwa hiyo mkuu, nahitaji zile nguvu zako za kutoa kafara ile, ili sasa nami nifanye kile ninachokihitaji sasa. Mkuu, naomba nguvu hizo unikabidhi, kwa sababu muda wangu wa kuzipata umefika. Nimekamilisha kile ulichoniagiza.
Kweli ulifanikiwa kutoa kafara, lakini kafara yako imebatilika, imeharibika kwa sababu muda mchache tulivyomaliza, kifaranga alikuja akamrudisha yule kijana katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo imebatilika, na mimi siwezi kukuongezea nguvu kwa kitu ambacho hakijakamilika. Itabidi tena urudi umtoe kafara tena yule kijana. Kama vipi, anza na yule kifaranga ummalize, kwa sababu ndiye anayerudisha maendeleo yako. Malize kifaranga ndiyo ufate tena sheria za kutoa kafara, la sivyo itakugharimu wewe, kwa sababu unafanya mambo kwa kubahatisha. Maliza nikupe nguvu zako, zawadi yako ninayo mikononi mwangu. Usipokuwa makini, huyo kifaranga sio mtu wa kawaida kawaida kama unavyozani wewe unavyomchukulia. Kwa hiyo kuwa makini kijana, la sivyo nguvu hizi itakuwa ni ndoto kwako.
Hivi hii tabia ya kuanza kuwachokoza watu wazima, kuwafuatilia watu wazima ihali ya kuwa wewe ni mtoto mdogo, hii tabia umeianza lini?
Kaka, mimi sijamchokoza mtu mzima na mimi bado ni mdogo. Nitawezaje kumchokoza mtu mzima kaka?
Kuna mtu nimekutana naye, ni mkaka, ni mtu mzima tu na akili zake timamu. Ameniambia wewe unamchokoza, unamfuatilia, unamchokonoa chokonoa, na akanambia hii tabia uiache.
Kaka, mimi siwezi kuchokoza watu wazima kaka, kama nilivyokuambia. Kaka, mimi bado ni mdogo na ninasoma shule. Sasa nitawezaje kuwachokoza watu wazima? Kwani huyo mtu ni nani?
Shania, huyo mtu wewe anakujua vizuri, tena anakujua vizuri sana. Ila huyo mtu huwa anakuitaga jina la kifaranga.
Kifaranga umejileta mwenyewe kwenye mikono yangu. Lazima leo nikupoteze, nikuvuruge kabisa.
Nilikwambia uache kudhulumu nafsi za watu usiokuwa na hatia, lakini usikii.
Kifaranga, kifaranga, hiyo kauli sitaki tena kuisikia.
Kaka, huyo mtu atakuwa amekosea, mimi simjui. Mimi sitaweza kuwachokoza watu wakubwa.
Hapana, hapana, hajakosea. Mimi na akili zangu timamu. Ametaja jina hilo analokuita wewe kifaranga, lakini akasema anakujua fika kwamba wewe unaitwa Shania. Maana yake huyu mtu anakufahamu vizuri, wala hajakosea. Sasa hii tabia ya kuchokoza watu wazima siitaki.
Sawa kaka.
Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kupata malalamiko kama haya. Iwe mwanzo na mwisho, narudia.
Sawa kaka.
Nitakutandika. Nitakutandika, nadhani unanijua, nitakutandika wewe. Sitaki kuchokoza watu wazima mimi. Toka panenda ndani kafanye shughuli zako.
We mpuuzi, kilichokufanya upanue domo lako ukamwambia kakaangu wewe upumbavu wako ni nini? Unawashwa eh? Unahitaji nikupelekee moto?
Kwani si kweli au uongo? Kifaranga, katika hili umeniuzi sana, tena zaidi ya sana. Umeniharibia mipango yangu eh?
Nadhani umechoka kuishi. Sawa, acha niamue maamuzi magumu leo.
Hata mimi nimechoka kupapasa papasa. Leo hasira yangu imewaka sana. Kifaranga, katika hili sitakuacha salama na kutakia safari njema huko uendako. Nilikwambiaje Kifaranga? Wewe hauna nguvu za kunizidi. Siku zote nilikuwa na kupapasa papasa tu, lakini leo hii umenitia hasira sana, umenighadhabisha kwa kumtoa yule mpuuzi pale, kujifanya kwamba mkombozi. Sasa leo hii mimi sipo kimasiara kabisa. Leo nakupoteza na kutakia safari njema pia huko uendako, kwa maana mimi si type yako. Katafute watoto wenzako cheze nao.